Leo nataka kuna baadhi ya mfuatiliaji wangu mmoja alikuwa ameniuliza kuhusiana na hii kampuni ambayo inaitwa Soila. Guys, mimi nawashauri watu kuhusiana na uwekezaji na nakuonyesheni red flag zote ambazo zipo katika uwekezaji. Kilimo hakina faida hiyo hawa watu wanaoisema. Soila PLC pamoja na nisikilizeni vizuri. Pamoja na Jatu PLC. Modo yao ya ufanyaji biashara ni the same. Sasa kama Jatu PLC ndo kama hivyo imeshindwa na imekimbia na hela za watu na imefunga ofisi zao, kitu gani kitakachokufanya wewe Soila PLC yenyewe itaweza kufanya kuliko Jatu, ambayo Jatu ilikuwa na mtaji mkubwa ili mpaka imeenda kupeleka hisa zake kwenye soko la hisa Dar es Salaam? Kitu gani ambacho wameshindwa hawa jamaa watakifanya tofauti na wao? Kwa hapa nitakuonyesheni hisabati jinsi zinavyopigwa ili muelewe kitu gani kinachoendelea, msije mkaingia sehemu ambazo zipo. Kwa hiyo hii ni official page yao. Huyu mtu ameniomba ushauri, kwa hiyo mimi natengeneza hii video ili nikuonyesheni kitu ambacho kipo ili mjue haya mambo yanaendaje, msikurupuke. Yaani msikurupuke kabisa. Kwa hiyo inabidi muelewe na mjue kitu gani ambacho kinaendelea ili musiingie kwenye hizi sehemu na hii mitego kama wanavyoingia watu wengine na kuanza kulia. Haya. Kwa ukiangalia modo yao yote jinsi ilivyo, ipo sawa sawa kabisa. Kila kitu kinafanana na Jatu PLC. Each and everything. Sasa sijajua katika haya mambo ya nini zinaendaje kwenye haya mambo ya mambo mengine, labda mitaji jinsi inavyogawa na nini na hizo faida zinavyotolewa, sijajua zinaendaje. Lakini hapo tutachukua mfano mmoja wa faida ambayo wao wenyewe wana claim wanaitoa, alafu muone tunapiga hizi hesabu ili mjue kitu gani ambacho kipo. Sasa wewe mwenyewe utaangalia eza uingie ama usiingie. I am not your financial advisor. Kwa hiyo asije mtu akajitokeza, oh sijui umeiponda sijui kampuni yetu, oh sijui kila sehemu wewe unaponda. No, mimi nakupigia mahesabu ili uelewe. Nakupigia mahesabu ili uelewe na ujue kitu gani ambacho kinaendelea. Ili hata sehemu zingine ukiingia usiweze kufanyaje? Usiweze kuingia kwenye hii mitego yao. Haya. Kwa hiyo kama wametengeneza hizo flyers nzuri kabisa zinaonekana kijani kwa ajili ya kilimo, mashamba na hayo na nini na nini. Kitu kimoja nilicho notice kwao ni kwamba mikopo ya bidhaa za kilimo, greenhouse pamoja na drip irrigation. Kwa hiyo kwa mfano kuna hii kampuni nyingine wale Vanilla Village wamepiga hela za watu nao. Wao biashara yao kubwa ilikuwa ni drip irrigation, yaani tuseme ilikuwa ni greenhouse. Kwa hata hao wanaposema greenhouse and drip irrigation, unaweza kukuta biashara yao imejificha ipo kwenye drip irrigation. Wao wanakuja kuingiza chako. Okay, haina shida. Chukua mfano mmoja wapo. Hebu tuchukue mfano mmoja wapo. Hapa kuna kitu nakitafuta sikioni. Okay, haina shida. Ngoja tutaendelea tu hivi hivi bila hiko kitu kikija baadaye nitakiona. Ya, hiki hapa nimekiona. Kwa hiyo tunachukua mfano wa hii hapa inayosema kilimo cha mkataba. Kwa hiyo mimi nitachofanya sasa. Nafanya very easy. Umeona hii? Nitaichukua hiyo hapo. Inaonyesha pesa hapo ni milioni 3. Kwa mfano, yani wewe unawekeza mtaji wako wa kuwekeza ni milioni 3,800,000. Sawa? Utaenda kulima nyanya. Sawa? Baada ya miezi 8 utapata kiasi gani? Utapata milioni 10,360,000. Hii ni guaranteed. It doesn't matter kama kutakuwa na mvua, hakuna mvua, it doesn't matter kama kutakuwa na nini, lakini wewe ndani ya miezi 8 utapata milioni 10,360,000. Hiyo ndio faida yako. Sawa, it's promising. Mimi sichukui sehemu zingine, nachukua mfano huu mmoja ili tuelewane vizuri. Nikiwa naelewesha ili watu wote tufanye nini? Tuelewane. Haya. Kwa hiyo nimechukua kila kitu na waelewesheni jinsi mambo yanavyoenda. Kwa hiyo sasa tunatoka tunaingia kwenye calculator wetu. Ingia kwenye calculator wetu. Angalieni vizuri ili muweze kuelewa. Wao wanasema wewe ukishawekeza milioni 380 utapata milioni 380 utapata milioni 10,360,000. Sawa? Inabidi tuelewane kidogo hapa. Hii ndio faida yako ambayo utaipata ndani ya miezi 8. Kwa hiyo kama hii ni faida yetu tutaipata ndani ya miezi 8, hebu tupige. Ndani ya hiyo miezi 8 tutapata faida ya asilimia ngapi? Kwa hiyo kwanza tunagawanya milioni 10 kugawanya na mtaji wetu. Milioni 380. Sawa?
Kwa hiyo umeona hapa chini kilichokuja nini? Kimekuja hiki hapa, kitu kizuri kabisa. Kimekuja hiki hapa, kitu kizuri kabisa. Imekuja asilimia 2.726 na huko kuendelea. Kwa hiyo mimi nitafanya approximation ya asilimia 2.726. Hii maana yake nini? Kwa wale watu ambao hamjui, hii maana yake ile hela ambayo umeiweka wewe hiyo asilimia tatu ya tuseme 3,800,000, maana yake 3,800,000 yako ukizidisha na hiyo, hii inaitwa kama multiplier, tunakuja kupata ule mtaji wetu ambao ni milioni 10 na laki ngapi. Sasa tunataka tujiulize hii 2.72 maana yake nini? Hii inaitwa multiplier, maana yake sisi tunaita x kwenye uwekezaji tunaita x, 2x, 3x, 10x, 100x. Hivi vitu kwenye crypto it's very easy, lakini katika biashara za kawaida it's very hard kuipata. Mfano, kuna kampuni moja, okay, haina shida. Kuna investor ambao profitable investor duniani ambaye anaongoza, ukiachana na the greatest investor ambao of our time ambaye ni Warren Buffett, lakini tunasema profitable investor, yeye alikuwa ana kampuni yake inatoa asilimia 55 kwa mwaka. Hii asilimia 55. Sasa umeona asilimia 55 ilivyoipiga, imekuja nini hapo? Asilimia 55 imekuja, asilimia 55 imekuja hii hapa 0.55. Yaani hiyo ni asilimia 55 kwa mwaka, sio miezi 8. Lakini hawa wataalamu wenyewe wanatuambia sisi wanapata 2.7 ngapi hiyo kwa mwaka. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea it's very easy. Tunaandika 2.726 zidisha mara 100 ili ujue ni asilimia ngapi kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake hawa jamaa wanakuahidi wewe ndani ya miezi 8 utapata asilimia 272.6. Wakati huo huo benki wao hawatoi asilimia 272.6. Benki wao hela nyingi sana wanaweza kukupa labda asilimia 0.1. Au ukiweka kwenye fixed deposit kuna benki baadhi zinafika, kwa mfano CRDB inakupa asilimia 6. Kwa hiyo kama CRDB wao wanakupa asilimia 6, yani maana yake wanakupa 0.06. Yani hii ni multiplier, maana yake wanakupa wewe mara 0.06 ya pesa yako. Imekuwaje hawa jamaa wanaweza wakatoa pesa hii nyingi yote? Yani wanakupa asilimia 2.726 ambayo ni sawa sawa na asilimia 272. Kwa hiyo unakuja kugundua this is a Ponzi scheme. It's pure Ponzi scheme. Yani hata hauhitaji hata kuangalia nini wala nini. It's a Ponzi scheme. Haiwezi kukuletea returns. Biashara ipo hivyo, kilimo kwenye nini kuna hii, yani sio factor zote zipo constant kwamba wewe lazima utapata hiki kiasi. Hiko kitu hakipo. Sawa? Hakipo. Yani ukiona hivi red flag, hii ni asilimia 272 kwa mwaka. This is crazy. Yani hii asilimia 272 kwa mwaka. Umeona imekuletea hapa ambayo ni 2.726 na kuendelea. Ambayo sio kwa mwaka lakini ni kwa miezi 8. Maana yake ukichukua hiyo ukizidisha na ile hela yako ambayo umeiweka 3,800,000, umeona inakuletea hiyo milioni 10. Kwa hiyo kulikuwa ni milioni 10,600,000. Kwa kuwa hapa tumefanya approximation ndio maana imekuja milioni 10,300,000 na ngapi. Lakini ndio hiyo hapo. Kwa hiyo nahisi sijui mnanielewa guys kitu ambacho ninachosema. Kama benki imeshindwa kukupa hela hii, okay, tunaweza kuchukua benki ni government bonds tu zenyewe haziwezi kukupa, ambazo zenyewe ndio zilikuwa labda zina returns kubwa kibongo bongo, tunaweza kusema zinakupa hiyo mara 0.16. Huyu mtu anakupa mara ngapi? This is crazy. Inamaanisha wewe kwa mfano kama kipindi kile kama bondi zilikuwa hazijapunguzwa kwa 3,600,000 yako, inamaanisha ulitakiwa upate 608,000 kama faida yako kwa mwaka. Lakini hawa jamaa wanakupa wao milioni 10. Be very careful. Kwa hiyo this hawa pamoja na Jatu PLC it's the same thing. Kwa hiyo usiangalie hivi vitu ukaona it's a shiny thing, vinang'aa, hesabu zimewekwa vizuri hapo. This is a Ponzi, purely Ponzi, purely. This is Ponzi. Lakini wewe mwenyewe ndo mwenye nini? Mwenye uamuzi wa kwenda kuingia, either uingie au usiingie. That's on you. Hiyo ni faida yako. Ukiingia mapema it's okay, utapiga faida, lakini kama Jatu walivyofanya PLC, umeona at the end of the day imekuwaje. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwenye hizi biashara zote mkiona returns kama hizi, jamani guys, kweni makini, be very careful. Ukitaka kuwekeza huku, I'm not your financial advisor, mnielewe vizuri.
Mimi sio financial advisor wako. Hii video nimeitoa maalum kwa ajili ya huyo mtu ambaye aliniuliza, na mimi ndo nawaambieni this is it. Ukweli ambao upo ndio huo. Kwa hiyo kama ukitaka kuingia huko SOILA, that's on you. Wewe ukitaka kuingia, mimi nimekupigia mahesabu ambayo yapo. Mtu sio kaanza kuniambia, oh, kilimo kinafanya hivyo. Okay, that's okay. Inawezekana ikatoa hivyo. Lakini ukimwambia mtu constant gain hizi ambazo hazina ups and down, it's a little bit fishy. Kwa hiyo kama ukishaingia huku, wewe ni wewe mwenyewe. Mimi nimetoa warning tu kwamba hii inafanana na Jatu PLC ambayo ni Ponzi scheme imecollapse, na this one sidhani kama itachukua miaka mingapi. Hiyo Jatu wanasema imechukua miaka 5. Si unaona? Kwa hiyo kuna watu wamewekeza hela nyingi sana Jatu PLC miaka 5. This is the same thing. Lakini kama wewe unaona it's a good nani, sehemu ya uwekezaji mzuri, I'm not your financial advisor. Mimi na observe tu, nimepiga calculation zangu, mathematical calculation hapo imeniletea kwamba jamaa wanakupa asilimia 272 kwa miezi 8, which is impossible kwa biashara yoyote. Wao wanapata faida kiasi gani hapo? Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kama utaingia huko kwenye SOILA uwekeze. Yaani in short sio SOILA, sehemu zote za kuwekeza hizo kwenye kuku, sijui kwenye nini. Huyo Mr. Kuku naye amekuja na kampuni gani, sijui ya uwekezaji, sijui uwekeze. Those are Ponzi mzee. Kwa hiyo that's on you. Wewe mwenyewe ukiingia, that's your money. Inabidi wewe mwenyewe ujue kabisa sehemu unayoingia ni sehemu gani. Have a nice day guys.